Assalamu alaikum mtazamaji wa Abuu Jdawi Online TV, bila shaka hujambo na karibu. Mtawala wa Saudia Mfalme Suleiman mwenye umri wa miaka 84 amelazwa hospitali huko Riyadh baada ya kupata maambukizi ya kibofu cha mkojo, imeripoti taarifa ya kifalme na kupelekea kuahirishwa kwa ziara ya waziri mkuu wa Iraq nchini humo. Ni nadra kwa Saudi Arabia kuripoti juu ya hali ya afya ya mfalme huyo ambaye ametawala taifa hilo kubwa kwa usafirishaji wa mafuta duniani tangu mwaka 2015. Mfalme huyo amelazwa katika hospitali ya Mfalme Faisal huko Riyadh kwa ajili ya vipimo zaidi vya maradhi hayo ya kibofu cha mkojo. Ziara ya waziri mkuu wa Iraq Mustafa Al-Kadhimi ilitarajiwa kuanza siku ya leo Jumatatu, imeahirishwa baada ya mfalme huyo kulazwa. Wakati huo huo, misheni ya kwanza kwenda anga la juu duniani kutoka Uarabuni imeng'oa nanga hii leo ikiwa imebebwa na roketi kutoka Japan baada ya vikwazo vya hali ya hewa kuchelewesha kifaa hicho kilichopewa jina la Matumaini. Urushaji mubashara wa kifaa hicho ulionyesha roketi hiyo ambayo ilikuwa ikibeba kifaa hicho kisichokuwa na rubani ikifahamika kwa jina la Kiarabu Al-Amal kikiruka kutokea kituo cha anga cha Tanegashima huko kusini mwa Japani. Projekti ya Emirate ni miongoni mwa projekti tatu za mbio za kwenda sayari ya Mars, ikiwemo Tianwen 1 kutoka China na Mars 2020 kutoka Marekani, ambao wanategea kipindi ambacho dunia ya sayari ya Mars vitakuwa karibu. Hope inategemewa kufika orbit ya Mars mwezi wa pili mwaka 2021, ambapo itakuwa sawa na miaka 50 ya muungano wa UAE, muungano wa mataifa saba ya Emirate. Hii ni AJ Online TV.